Ndugu mpenzi katika Kristo, tunashukuru sana kukukaribisha katika fundisho letu ambalo tumeliandaa sasa kwenye Tumaini TV. Tunashukuru vile vile kwa uaminifu wako unapotusikiliza siku baada ya siku kwenye chanele yetu hii Kuna Tumaini TV, na tunasema Mungu hakika akubariki. Lakini wengi wanatufata kwenye chanele hii, lakini hawajajiabone, hawajakuwa wana memba kwenye channel hii. Tunakusii ndugu mpenzi, upate kuweka mkono wako kwenye cloche ili upate kujiandikisha ama kujiabone. Jiandikishe mahali wanaandika abone, uweke kidole chako na utaenda guza kwenye watakuonesha, ili uwe ukipata fundisho zetu kwa muda unaofaa. Fundisho ambalo tunakuwa nalo wakati hii, nasema siri ya kupata furaha na amani hata kama unapitia nini. Siri ya kupata furaha na amani hata kama unapitia nini. Wengi siku hizi wametafuta amani na wameikosa. Wametafuta furaha lakini hawana furaha katika mioyo yao. Wengi walifikiri watakapotajirika ndipo watakuwa na amani moyoni, ndipo watakuwa na furaha, lakini wamekosa hata furaha wanapokuwa na utajiri. Ni kwa sababu hawajagundua siri hii ambayo tunapenda tuizungumzie pamoja nao. Wengi wamefikiri watapata furaha na faraja wanapoenda kwenye zina uasherati. Wengi wameenda kwenye uasherati wakifikiri watapata huko furaha na amani, lakini wengi wamejitukana hata kwa nini sisi tulienda katika uasherati, kwa sababu wamekosa amani. Wengi wametosha huku magonjwa ambayo yamewasumbua katika maisha yao yote. Wengi nyumba zao zimekwisha, wamefukuzwa nyumbani kwa sababu ya uasherati. Wasichana wengi wamekosa usalama kwa sababu ya uasherati, lakini kwa sababu hawakugundua siri hii ambayo tunataka kuizungumza pamoja nao. Wengi vile vile wanafikiri wanapotumia mvinyo ndipo watapata furaha, lakini mvinyo unaharibu hata afya ya wengine, nasababisha hata wengi wapoteze kazi, wapoteze baraka. Lakini napenda nao uwe na amani katika moyo, uwe na furaha katika moyo. Nimepata furaha maishani mwangu mote, nimepata faraja maishani mwangu mote, nimekuwa na amani. Na hata wengi hakuna siku ataniona katika huzuni. Huzuni ukifika, hata wengi watakosa mimi, na furaha watakosa mimi. Nina huzuni. Siri hii napenda nao uipokee katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo lilinipa furaha, amani, ni wakati niligundua Kwamba kuna yule anayeitwa upendo ambaye ananipenda, ananijua kwa jina langu, anajali maisha yangu, na nikajitoa kwake. Lakini hapendi dhambi, lakini mimi ananipenda. Na nikitenda dhambi ananisamehe, amenisamehe, amenisafisha. Na sasa huyu Mungu ni upendo, anakujua kwa majina, anajua jina lako. Huyo Mungu ambaye ni upendo. Tunaposoma Yohane ya kwanza sura yake ni ya 4 kwa shairi la 8. Yeye asiyependa hakujua Mungu, kwa maana Mungu ni mapendo. Mungu ni mapendo, Mungu ni upendo. Hii ni jina lake, yeye ni upendo. Si kwamba yeye ana upendo, lakini ni upendo. Ni upendo. Hiyo ndio tabia yake, upendo. Anampenda kila mtu. Hakuna yule ambaye Mungu hapendi. Hata wewe Mungu anakupenda kwa sababu anakufahamu kwa jina lako. Nafurahi kila siku kwa sababu ninajua Mungu ananipenda na haniachilii. Na wewe vile hata kuachilia hata siku moja katika maisha yako. Alimuumba Adamu na Hawa, akawaweka katika shamba la Edeni ili wakae huko katika furaha, katika amani, na akawatolea utajiri wote. Some Mwanzo sura yake ni ya 2 kwa shairi la 15 na shairi la 16. Akawatolea utajiri wa ajabu na wakakaa hapa kwa furaha, wakakaa kwa amani. Na walipokaa kwa amani wakajaribiwa. Shetani akaja akawapeleka mbali na upendo wa Mungu. Ndugu yangu, usikubali yule atakaye kupeleka mbali na upendo wa Mungu. Usimkubali katika maisha yako. Kukiwa yule ambaye atakupeleka mbali na upendo wa Mungu, usimkubali. Huu ni mjumbe wa shetani, mjumbe wa Ibilisi. Ibilisi akaja akamdanganya Adamu. Adamu akajitenga na Mungu. Kisoma hiyo sura yake ni ya 3, Mwanzo sura yake ni ya 3, utaona jambo hii ambayo tumelizungumzia kwa urefu. Lakini kwa sababu Mungu ni upendo, hakumwachilia huyu Adamu alipomkosea Mungu. Alimuita kwa jina lake, akamtafuta. Adamu alipovichama mbali na Mungu, mbali na uso wa Mungu, lakini Mungu akamtafuta. Hapa ilibidi Adamu afe milele pamoja na mke wake Eva. Ilibidi hawa wawili wafe milele, lakini Mungu akawaonesha upendo, akawaonesha upendo, akawahitaji, akawaleta karibu naye, hakuwatupa mbali. Na sasa hata sisi sote ilibidi tufe, tusiishi. Kwa upendo wa Mungu akamtoa mwana wake wa pekee. Tusome Yohana sura yake ni ya 3 shairi la 16. Imeandikwa, kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Mungu akaupenda ulimwengu, akatupenda, akanipenda, akakupenda, akatupenda sisi sote. Sisi ambao tulistahili tufe, tulistahili tuangamizwe milele, lakini akatutolea mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Na jambo ambalo wanatuomba sisi ni kumkubali huyo Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Unapomkubali huyo Yesu, unapata furaha ya ajabu moyoni mwako. Unapata furaha ya ajabu katika maisha yako. Kitu cha kwanza, unapomkubali huyo Yesu, unapewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Amen. Unaitwa mwana wa Mungu. Unaandikwa, unaorozeshwa miongoni mwa wana wa Mungu, watakatifu wa Mungu. Sisi ni watakatifu wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Tunasoma Yohane sura yake ni ya kwanza kwa shairi la 12 imeandikwa, lakini wote ambao walimpokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ndiyo wale walioamini jina lake. Haleluya! Tunaitwa watoto wa Mungu. Tunaitwa watoto wa Mungu. Tunapomkubali huyo Yesu, tunaitwa watoto wa Mungu. Mungu ni mtajiri wa ajabu, mmiliki wa vyote ambavyo vimejaa katika ulimwengu. Tumeitwa wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Acha tusome Yohane ya kwanza sura yake ni ya 3 kwa shairi la kwanza. Imeandikwa, tazameni ni mapendo namna gani tuliyopewa na Baba tuitwe wana wa Mungu, kwa sababu hii dunia haitutambui, kwa sababu haikumtambua yeye. Upendo gani tuitwe wana wa nani? Wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Ni upendo mkubwa, upendo wa ajabu tunapoitwa wana wa Mungu. Jambo la pili, tunapomkubali huyo Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, anamtolea kila mtu anayemkubali msaidizi. Anamtolea msaidizi. Msaidizi, kila mtu anapewa msaidizi. Acha tusome kitabu hiki kia Yohane sura yake ni ya 14 kwa shairi la 16. Mtasoma hata huko nyumbani na shairi la 26. Mtasoma huko nyumbani hiyo shairi. Imeandikwa, na nitaomba Baba, naye atawapa ninyi msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Nitawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Sisi tuna msaidizi. Mimi nina msaidizi anayenisaidia kila wakati. Huyo ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Yohana 14:26. Roho wa Mungu. Wengi wanaomba mali, wengi wanaomba sijui nini, lakini wanasahau omba jambo moja, msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Huyu Roho wa Mungu anapotawala mioyo yetu, tunapata amani kila siku, kila wakati, katika hali yoyote ambayo yanaweza kutufikia. Na kwa sababu Mungu ni upendo, hawezi akakuacha. Ndiyo maana tunakualika ndugu, ikiwa kweli umemkubali Yesu Kristo, uzidi siku zote kutembea pamoja naye. Usikubali Yule ambaye atakutosha katika njia inayofaa ya kumkubali huyo Yesu, asikupeleke mbali na Yesu. Ikiwa ndugu hujamkubali Yesu katika maisha yako, hii ni wakati kwako ya kumkubali huyo Yesu. Mkubali Yesu katika moyo wako, mkubali Yesu katika maisha yako, na sio kwamba utatuandikia nimemkubali Yesu. Hapana, mahali ulipo tu kuwa na imani kwamba umemkubali huyo Yesu, na utakapomkubali huyo Yesu utakuwa na furaha siku zote katika maisha yako. Na tunashukuru kwa sababu umemkubali huyo Yesu. Tutakuombea baraka kutoka kwa Mungu. Tuombe. Baba wetu mtakatifu wa mbinguni, huyo mwana wako ambaye unampenda, ambaye unamjua kwa jina lake, tunashukuru kwa sababu umemkubali tena upya. Maisha yake yote hapa duniani umpe faraja, umpe amani, umpe utulivu, nawe na furaha siku zote maishani mwake hapa duniani, na unapokuja sasa aingie katika furaha ya milele. Umpe kushinda majaribu yote ambayo yatamfikia, umpe kushinda magumu yote ambayo yanaweza kumkatisha tamaa. Lakini Yesu akutazame wewe, lakini Baba akutazame wewe upendo. Baraka zako ziwe naye siku zote. Tunaomba kwa jina tukufu la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Tunashukuru kwa mwaminifu ukisikiliza jumbe letu kwenye Tumaini TV, na wengi wametufuata sana kwenye Tumaini TV lakini hawajajiabone. Ndiyo maana tunakuomba ujiabone, uguse mahali wanaandika abone, uguse mahali kuna cloche de notification, cloche de notification vile vile unapojiabone uguze kwenye cloche de notification ili uwe ukipata fundisho zetu kwa muda unaofaa, na tunaamini utabarikiwa siku zote unapofata fundisho zetu hizi. Mungu akubariki katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.